Tungeomba kupewa taarifa juu ya maendeleo ya ule mradi kwamba umefikia hatua gani na umekamilika au haujakamilika. Lakini pia tunatambua kulikuwa kuna changamoto ya soko la Malimbichi pale Maguvani, eneo la Matema. Mheshimiwa mbunge alijitolea kutoa mchango wa saruji pamoja na nguzo kwa ajili ya ukarabati wa ile soko. Pia tunaomba kujua kwamba hiyo kazi imefikia hatua gani, kwa kuwa ule mradi unalenga kuwasaidia wafanyabiashara ambao wako pale, lakini pia ni mradi pia ambao unalenga kuboresha na kuongeza ukusanyaji wa mapato. Asante mwenyekiti.
Asante. Na ukumbi wa halmashauri, ni kweli unaosema ukumbi uko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuanza kutekelezwa. Ambacho tumenasa sasa hivi ni maji. Maji kidogo imekuwa changamoto, lakini bahati nzuri tumeshirikiana na ofisi ya mheshimiwa mwenyekiti, tumeshapata utatuzi. Nafikiri lengo sisi robo, yani tulikuwa nataka kikao kinachofuata cha baraza tuanze tufanyie kule ili kuzindua, japokuwa tukimaliza mapema sio lazima tusubiri baraza. Tutawasiliana na ofisi ya mwenyekiti jinsi gani tuanze kufanyia kazi na vikao vipate taarifa. Lakini haitoshi tu kusema hivyo, naipenda sana tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Hii ndio iliyowezesha upatikanaji wa zile fedha. Mnakumbuka zile fedha zilikuwa ni, tulipata fedha doto. Fedha kurwa zilianza wakati tunajenga jengo hili la ofisi. Ilikuwa ni kujenga jengo hili la ofisi na ukumbi wa mikutano. Kwa hiyo baada ya kukamilisha jengo hili la ofisi ilibaki fedha kidogo, ndio busara ikatumika kupata lile eneo kwa ajili ya kujenga ukumbi wa halmashauri. Lakini kwa kuwa fedha zilikuwa ni kidogo, kwa hiyo tuliendelea kuwasiliana na serikali. Bahati nzuri serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia ikatupatia fedha za kukamilisha lile jengo. Kwa hiyo limekamilika kwa hatua iliyofikia, na kama nilivyosema, na hili robo ya tatu, robo ya kwanza baraza hili linalofuata tunapenda kikao kile kikazindue kule, na baada ya pale tutaendelea kufanya vikao vyetu kwenye ukumbi wetu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vibaki vitu vichache sana. Sasa maji na maji tunakwenda kuchimba kisima. Maji ya Makuwasa peke yake yale yanaonekana bado hayatoshelezi. Hayatoshelezi kulingana na takwimu za upatikanaji wa maji. Vyanzo vingi tunategemea vya mvua, na kule Makuwasa chanzo kikubwa ni Fukurwa. Kwa hiyo kinakwenda kinapanda na kupungua. Japokuwa kuna jitihada kubwa sana za serikali kukamilisha ule mradi wa vijiji 28. Kwa hiyo nategemea itakapokuja mradi wa vijiji 28 maji Makambako yatakuwa yamekaa sawa. Lakini kwa sasa kwa hivi vitu tunavyoendelea navyo lazima tuwe na mbadala wa kuchimba visima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ambayo uliipitisha mwaka jana na baraza lako kuna pesa ya kuchimba visima ambayo utekelezaji wake unaanza sasa. Kuchimba kisima pale nani? Pale ukumbini. Lakini pia sasa kwenye soko la Makamba, kwenye soko la Maguvani, ni kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Daniel Chongolo. Katika ziara zake zile za mwanzo aliahidi kufanya kusaidia kutatua changamoto ya pale soko la Matenge. Ametoa mifuko ya saruji ya kutosha. Ametoa fedha za kuwezesha kuanza kulikarabati na kazi imeanza. Kazi imeanza sasa. Mwanzo lile soko, yani kazi kubwa inayotakiwa kufanyika pale ilikuwa ni ujenzi wa choo, lakini pia na kusakafia lile eneo la soko wakati wa mvua ilikuwa na matope, lakini na kubadilisha nguzo za lile soko kwa sababu ni za mawe, ni za miti. Kwa hiyo alishatoa mabomba yote. Sasa tumekubaliana na uongozi wa soko twende kwa vipande, kwamba ukisema unalifanya soko lote kwa wakati mmoja ina maana watu wote wale wataondoka na unasimamisha zile huduma. Kwa hiyo tumeanza kwa vipande, kipande cha kwanza kimekamilika, tunaendelea na kipande cha pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante.
La Maguvani na ukumbi wa halmashauri, lakini tulikuwa tuna mradi wetu wa parking ya malori na wenyewe tuliongeomba kujua hali ikoje huo mradi.
Mheshimiwa aliyekaa, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ina mradi huu na ilibuni halmashauri yako, baraza lako hili ndio lililo Buni ule mradi upo pale karibu na mizani jeshini, na halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ndio iliyopata zile pesa kutoka bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, Local Government Loan Board, ambayo kimsingi kwa maana ya mkandarasi ameshakamilisha, na nasema ameshatukabidhi kwa pesa iliyokuwepo, tumemaliza kazi. Kuna vichangamoto vidogo sana, lakini vile vichangamoto vilivyopo haviziui ile kazi kuanza, hapana. Na nafikiri wiki moja au mbili zimepita, tumekaa na wadau wanaosaidia kwa sasa maeneo yao kupaki haya magari, haya malori mnayoyaona yamekaa njiani ya kutosha sana. Tumekaa nao kwa sababu wakati tunaanza mradi tuliwaambia tunakwenda kujenga mradi wa halmashauri wa parking na nini utakuwepo, na sheria ndogo tulishaziandaa. Na baada ya kukamilisha wiki iliyopita, kama siku 10 zilizopita, tuliwaita wale wadau tena kukaa nao kuwaambia sasa tunakwenda kuanza mradi na jinsi gani tutakwenda kuutekeleza ule mradi. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, tumeshakubaliana nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wowote robo hii kazi ya utekelezaji wa kuanza kupokea magari pale kwenye ule mradi wetu utaanza kufanya kazi. Na ule mradi Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wako pamoja na wananchi, una uwezo wa kuchukua magari kwa mara moja lori kama 100 kwa mara moja lori kama 100. Na tumeshakamilisha shughuli za ulinzi, na sasa nimesema mambo madogo madogo yanaendelea ikiwemo na kufunga CCTV kamera. Tunataka pale pawe na CCTV kamera kwa utaratibu mzuri sana pale. Lakini vile vile tutashirikiana na uongozi wa kikosi cha KJ 514, kwa sababu unapofunga kamera karibu na yale maeneo unabidi kuwa na kushirikiana nao, na wameendelea kutupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza nikalijibu hilo, mradi karibu umeshakamilika.
Ukurasa wa 5. Wa nne. Karibu.
Swali langu linataka kufahamu pia kwenye huu mradi wetu wa EKM Tower, je, bado tunavyo viwanja vya kutosha? Kwenye baraza hili unaweza kuambia wananchi kwamba mradi huu bado viwanja vipo ili wananchi wajue?
Makubwa sana ya viwanja. Wakazi wa Makambako, hata walio nje ya Makambako wanahamasika sana kujenga Makambako kwa sababu ya jiografia yake. Sasa Mheshimiwa mjumbe ametaka kujua, je, vipo vya kutosha? Kwa sababu inakuwa ni kinyang'anyiro, huwezi kuwa na vya kutosha. Huwezi kuwa na vya kutosha kwa wakati mmoja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi tupime maeneo mengi sana, tufidie maeneo mengi ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya wananchi. Lakini kwa hivi watakaopata watapata, lakini wengine wataendelea, tutaendelea kupewa maeneo mengine, wataendelea kupata. Hivi ni vinyang'anyiro. Unaweza kuwa na viwanja 500, waombaji 1000. Sasa huwezi kusema vinatosha. Ina maana itakiwa wote wale 1000 wafanye nini? Wapate. Kikubwa hapa ni kutanua wigo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kupata mapato ya kutosha, kufidia maeneo mengi na kuendelea kuyapima maeneo yetu, wananchi waendelee kupata viwanja.
Asante. Karibu Bwana Nestor.
Pongeza kamati yako kwa kufanya makubaliano na Tushikamane Kifumbe kuwapatia eneo la kujenga VETA. Tunashukuru kwa sababu tunaufungua mji wetu na kuongeza vyuo. Ukiongeza vyuo maanake umeongeza mzunguko wa fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hii kamati yako nakumbuka tulishafanya huko nyuma maamuzi ya kutoa eneo la halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Na nilikuwa natamani mchakato kujua huo mchakato umefikia wapi ili tuendelee kufungua mji wetu wa Makambako.
Chuo cha Mwalimu Nyerere walishakuja hapa na ni kweli walionyesha eneo, mkataba wa awali ulisainiwa. Kwa hiyo maana yake tunawasubiri sasa wao waje tena kwa maana ya kuendelea na ule utaratibu unaotaka kuendelea, lakini maana yake ile fedha ni ya wao, wanaojenga ni wao, sio sisi. Sisi tulikuwa ni kuwapa eneo, na hii sio hiyo kazi tushafanya. Sema kitakachofanyika sasa labda ni kuandikia barua kuwakumbusha kwamba ni lini sasa wataanza huo ujenzi kama walivyosaini ule mkataba wa awali. Asante.
Ukurasa wa 7, ukurasa wa 7, wa 8, wa 9, ukurasa wa 10.